KTN News. Get the whole story.
Naam, hujambo mtazamaji, Jumamosi ya leo karibu tena kwenye kipindi chetu cha Shujaa wa Wiki. Naam, leo hii mtazamaji, unavyoona hapa mimi niko na daktari. Huyu ni Daktari Meshack na leo hii ndiye atakuwa shujaa wetu. Ni daktari ambaye anatekeleza upasuaji wa aina mbalimbali mtazamaji, hususan katika maeneo ya uso. Na ni upasuaji ambao unahusu hata wale watoto ambao wako na shida kwenye midomo yao mtazamaji, huenda wamechomeka kwenye nyuso zao. Bila shaka atakuwa anatueleza ni vipi anatekeleza wajibu huu na ni kipi ambacho kinampa msukumo kila siku kufanikisha shughuli nzima ambayo mara nyingi ataitekeleza kwa watoto wale bila hata ndururu. Karibu, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva.
Kwa majina naitwa Daktari Onguti Meshack Nyamiaka. Mimi ni daktari anafanya upasuaji na kutengeneza ile mahali imeharibika sana sana kwa uso yote na vitu vingine yote, kwa maana kama kuna vitu vimetokea kwa head and neck, hiyo ndio mahali tunasaidia tuone kama kila mtu anasaidiwa vizuri. Na hii kazi nilianza zamani, si zamani sana, lakini wakati nilimaliza university nilimaliza 78. Na kuanzia hapo tukafanya kazi, tukaenda tukafanya postgraduate, tukafanya tena fellowship, tukafanya unajua masomo inaendelea mpaka wakati nilipata ile doctorate 1998 kutoka University of London, ndio nilipata ule masomo ya juu sana ya mwisho. Unajua after PhD hakuna masomo mengine na city kuna ile yote ni additions nafanya, lakini ya muhimu sana ilikuwa PhD, na hiyo ilikuwa ya kuangalia ni vitu gani nafanya mambo ya kansa inakuwa kwa kimombo tunaita aggressive, na nini inaweza kuonyesha hii maneno iwezi kuwa mbaya sana, hii inaweza ndio inakusaidia kusaidia nini tutatumia kurekebisha au kutibia hiyo wakati. Na nilikuwa napenda sana branch yoyote iko na surgery, kwa maana surgery kitu ya usuli, unafanya kazi na unaona results immediately, na hiyo ndio ilinifanya nikasema ai, hii kitu ni kitu kizuri sana kusaidia watu kutumia knife skill ile unakata vizuri sana. Yeah, ni art. Unajua ile kitu wanaita randa au kwa kimombo, rendering, making sure it's smooth. That's actually kazi yetu ni kuona tunatengeneza kama ni mapua imekuwa mbaya.
Naam, daktari, ningependa kufahamu pengine shughuli nzima ya upasuaji huu unaitekelezaje, pengine kuanzia mwanzoni mpaka mwishoni, ambapo tunapata kwamba kama ni ule upasuaji umefanikishwa, na inakuwaje kwamba kuna baadhi ya wale watoto ambao wako na shida pengine hii ya midomo yao unawasaidia bila hata kulipa hata ndururu?
Wacha nikwambie, watu kuambia wasaidie wanasaidia, na nakumbuka kweli hatukuwa hata pesa ya hao watu kuja kulala, lakini hoteli kama ilikuwa Intercontinental na Serena walikuwa wanasema kama ni wanasaidia watu wa Kenya, tutawasaidia tuwapatie free accommodation. Na nakumbuka kuna watu hata walikuwa wanatengeneza chakula wanaleta kwa hospitali, tunakula pamoja. Tulikuwa tunafanya Kenyatta National Hospital, alafu tukaenda Kisumu, tukaenda Nyeri, tukaenda Mombasa, hiyo Nakuru, tukaleta hiyo yote. So hiyo ndio ilinisaidia nikaanza kusikia namna gani kusaidia watu. Na wakati nilienda kufanya postgraduate yangu kwanza kule Uingereza, nilianza kuambia watu namna gani tunaweza kurudi Kenya tuende wasaidie. Wakati nilikuwa mwanafunzi, tukakuwa tunaleta timu hapa, tunatumia hiyo sisi kujifundisha na tena kusaidia wana Kenya. Na hiyo kusaidia, kwa maana nilikwambia kuona mtu akisaidiwa na kuwa vizuri, alafu anaenda skuli, watu walikuwa wanachekelea watoto walikuwa na hiyo cleft palate, ikaingia kwa kichwa. Na mahali yoyote nilikuwa Kwanza kitu nafikiria nasema kuna watu hawajisaidii, hawajui namna gani watasaidiwa. Na kitu ya muhimu sana nimepata, ukisaidia mgonjwa, huyo mgonjwa akirudi nyumbani mahali yuko nayo, kuna watu 20 na 30 watajua atasaidiwa na wapi na wapi, alafu wanaanza kuuliza namna gani tunaweza saidiwa.
Na pengine daktari, unapofanya upasuaji huu wa aina mbalimbali, hususan hawa watoto wakiwa na shida ya midomo, unawasaidia na pengine mwishowe tunaweza sema kwamba wanapona kabisa kabisa, wanarejelea hali yao ya kawaida. Na ni vyema unapogusia pengine swali hilo, je, ni nini chanzo cha hili tatizo watoto kuzaliwa na shida ya midomo yao?
Kwanza wacha niseme kama tungejua ile kitu ina cause hiyo cleft lip palate tunge prevent, but ile experience niko nayo inaonyesha kwanza kitu ya muhimu sana ni chakula. Unajua watu kama wanakula chakula na ile ina miss kama vitamin A, vitamin folic acid wakati mwezi wa kwanza kama mtu ameanza kuwa na mimba, hiyo ndiye imeonekana ina contribute sana watu kuwa na hiyo na kwa watu kuwa na hiyo cleft palate. Tena kuna vitu vingine inasaidia ina contribute kama sigara, pombe na most of the environmental factors ile, like fertilizers that cause problems then you put on food, because you see wakati mtoto anatengenezwa uso inatengenezwa wiki moja, ile wiki ya ine ya kwanza ndio inafanyiwa. Tena unajua kama mtu uko na pregnant, saa ingine tumepata hii haelewi iko pregnant the first month, anasikia anataka kutapika, kwa hivyo anaenda kwa chemist, anasema wapi dawa ya kunisaidia, lakini ajui hiyo kutapika ni kuonyesha pengine iko na mimba. Anakupatiwa dawa hiyo, hii inaweza affect ile mtoto anatengenezwa kwa tumbo. Alafu ingine tena kama umeona wale watoto wanapata watoto na wakipata mtoto kama wako sio young, kwa maana they have no experience, those patient children wako na defect kubwa na mbaya sana, pengine ya lip na pale pamoja na upande yote mbili. Hii inaonyesha itatakiwa sisi tuanze kufundisha watu namna gani wanaweza kuzuia, namna gani kama hii mahali like now drought in all areas in the northeast and whatever, whichever area that is, they're not getting good food. If we can be able to see how do we make sure wako na hii supplements waendelee vizuri, tutakuwa tunazuia.
Daktari Meshack, pengine kuna ule upasuaji ambao tunaweza sema umefanya na upasuaji huo kabisa ukakupa hata mwamko mpya, na pengine ni kipindi kipi ambacho tunaweza sema hiki kilikuwa kipindi ambacho kweli ulifurahia hata utendakazi wako mpaka kila siku unapoamka pengine kinakupa tu ule msukumo wa kuendelea na huu upasuaji licha ya zile changamoto zilizopo?
Kuna operation nyingi sana tumefanya na wengine tumefanya kwa nje nje, na kuna kesi tulifanya Bangladesh ya mtoto alikuwa na big problem wakati mwingine, na kwanza tulikuwa tunafikiri hatuwezi fanya hiyo kesi, na kuna kama juzi juzi tulifanya mzee aliletwa kutoka upande ya Burnt Forest, alikuwa na tumor wa 18 months kwa hii na huyu sababu nasema hii kwa sababu siku hiyo ilikuwa very complex and then others, but mtu kukaa kwa 18 years na ananuka na analala peke yake, hakuna mtu anamwangalia. Tukifanya hiyo alafu nakwambia siku ya kwanza, unajua tangu niwe na hii kitu bado ita mimi na niamuke mapema, ni nasikia haiko right. You know, hiyo feelings ya si mimi, ile feelings ya hawa wagonjwa wanakuambia hii, wanakuambia sasa nimesikia niko hai, niko mimi ni mtu. Hiyo ndio kitu kila wakati, na nakwambia wagonjwa ni wengi wanasema hivyo, na hii kitu hao wanasema Mungu akubariki, Mungu awasaidie, muendelee kuwasaidia sisi. Hiyo ndio itatufanya tunaendelea vizuri. Na tena unajua hivi tunaona kuna wagonjwa wengi bado Kusaidiwa. Niambie, tunaweza kusema tuwache kufanya hii kazi namna gani? Na tunajua kuna watu wako na taabu, wako na serious problems. Kitu ya muhimu, kama ungeniuliza ni nini ile kuna taabu, ni watu kutusaidia, tuanze tusaidie hawa watu more every time kwa kukuja kuungana na sisi, tuone namna gani tu mahali hospitali tunafanya hii kazi, wana namna gani, wana kila kile tunataka tu iko pamoja. Au wagonjwa saa ingine hawana hata hela ya transport kutoka mahali hivi. So tukimaliza, kama hakuna wagonjwa, tuwangoje wale tu wanasaliwa hapo, tunaweza kuhusika.
Na swali lingine ambalo linajitokeza ni kwamba tuko kwa biashara. Hii ni biashara ambayo unafanya na unahitaji fedha kufanikisha shughuli nzima, lakini kuna wale pia utapata ni watoto pengine wako pale mashambani, Samburu, Turkana, maeneo ya pwani, hawawezi wakasafiri kuja hapa. Unafanikishaje shughuli hii nzima?
Kitu ya kwanza, unajua watu kutoka nje wako na roho nzuri, wanakuja wanatusaidia hapa, wanasema tutakusaidia hivi ili ununue hii ya kwenda huko. Wanashinda watu wetu hapa. Watu wetu hapa badala ya kusaidia, saa ingine wanauliza tunatapata nini? Hii ni kweli, nataka kukwambia ukweli, tunatapata nini? Lakini kuna watu wengi hapa wako na roho nzuri. Nakwambia kama mwezi wa 4 kuna mama kutoka Samburu anaitwa Laisuda alitolea akachukua timu ya watu 25 huko tuende kusaidia watu. So kitu ya muhimu sana ni tunataka usaidizi. Tukienda kwa hospitali, hawa wagonjwa tuenda kwa hospitali, ile hospitali kwanza ina budget ya kuwalisha, lakini wanaingia huko, ile expenses yote iko pande hiyo. Ni vizuri sana kusaidia na wacha nikwambie hivi, saa ingine Mungu anasaidia, napata private cases inafanya wakati tuliko stuck, hata mimi na hata baadaye ya ile pesa hiyo peke yake ile nimetoa nafanya free operations natoa na hii siku, unajua saa ingine hatutaki kusema tumefanya vizuri, ni ile calling unasikia hapa, nataka kusaidia. Unaona mtoto na unaona parents hawana kitu yoyote, unaweza kuwawacha namna gani eh? Na Frontiers wale wanasaidia nurses, doctors na anesthesiologists, hao wote wanasaidia kwa njia yoyote. Sasa hiyo ndio sacrifice wanatoa.
Tunaposonga mbele, pengine ni hospitali zipi hapa mjini mfano zinatekeleza upasuaji huu, na pengine unapotaja hizo hospitali ambazo mnashirikiana nazo katika kufanikisha shughuli hii nzima, na unapozitaja pengine taja pia zile changamoto ambazo mnakumbana nazo katika kuhakikisha kwamba mtoto amerudi nyumbani akiwa sawa, akiwa anaweza akakula vizuri.
Kitu ya kwanza ni kuambia hivi, tunachukua muda mrefu sana saa ingine ku negotiate na kwa mahospitali ili tuende huko tuwasaidie wananchi. Na kwa Nairobi tuko na bahati, the Nairobi Metropolitan Services through director yake, Badi and the two medical director and the director walituruhusu na tukapatiana, tukasaidiana kutumia hospitali hapa Nairobi yao. Kwanza kwa wakati tunatumia Mama Lucy, na nafikiri tuta push hiyo tuende mahali ingine, kwa maana si cleft lip peke yake tunataka kufanya. Kuna watoto wako wengi sana wako na burn contractures, kuungua na moto, ile ni affective face kila mahali, ili tuwatengeneze wawe sawa sawa, kwa maana ukienda kwa shule unaona vibaya. Na hospitali ya Nairobi Hospital, unajua kuna kesi ile complex sana na inatakiwa mahali watu na kwa sasa tuko na watoto wengi sana wanataka kufanyiwa hiyo kazi. Wengine wako na more roho, si kila mtu peke yake, but na mambo ya roho, kwa hivyo tunataka kufanya kwa ile hospitali. Wameturuhusia kufanya hiyo kazi, lakini unajua kwa sababu hiyo ni private, saa ingine hawezi ruhusia kila mtoto kila mtoto. Na kitu tunaomba ni hii, kama kuna watu wangetoa pesa kwa hospitali hapo, tutakuwa tunafanya hii kazi, kwa maana wagonjwa ni wengi sana na Tungekuwa tunafanya kama tungekuwa hospitali yetu, kama tungekuwa na hospitali yetu, tungekuwa tunafanya hii cases every week, every time wanakuja. Na kwa sababu unaona kwa clinic yetu tulipata hivi, kama tunakuwa tunaona hao watu kwa hospitali hawezi lipa pesa ya views. Na unajua kwa hospitali lazima iwe 2000, 5, 3000, 5000. Hao watu kwanza hawana pesa ya kuja kwa clinic. So ndio sababu tunawaona hii kwa hii clinic yetu, tunawaona free of charge, tunawa review free of charge, tunawasaidia ili wakienda kwa hospitali kila kitu imefanywa, ina cut down costs ile ilikuwa nayo. Na tena inatusaidia sisi kuona wale wagonjwa tumepasua na wale bado wamepasua, na wakipatikana, wakija kama wanakuja wanapatikana hapa, inakuwa vizuri kwa sababu hao wanaweza kuona, oh, si mimi peke yangu, oh, si mimi peke yangu, kumbe kuna wengine wanazungumza, wanakuwa, kwa maana unajua nilikwambia hao watu wanakaa isolated, isolated. Hata ukula kama watu wakuwa wanakula peke yao, kwa maana hawataki kula chakula na kuja, ni kitu mbaya nimeona.
Mwisho kabisa, daktari, ndoto yako kama Daktari Meshack ni gani? Na pengine unadhani serikali inalipa hili swala upasuaji kipaumbele, ama kila mtu anaona tu upasuaji kama huna hela basi kidogo hii tunakuweka kando?
Kitu ya kwanza sana kama tunataka kusema in the next 3-5 years, we talk of strategic plans, but normally we say strategic plans, the actions must be done yearly. Kitu ya kwanza ni kuensure wagonjwa tunasaidia kila wakati. Now we want, if we can be able to be helping about 100, 200 patients a month, itakuwa vizuri sana. Lakini hatuwezi fanya hiyo kwa sababu ya hii. Kwanza hatuna mahali yetu tunaweza kusema hapa tunaweza pasua kila wiki inafanyiwa hivi. Na kitu ya muhimu tunataka kuuliza watu wale wako nje hapa, ndani ya Kenya na nje, kama wanataka kuja watusaidie tujenge hiyo hospitali ya watoto ya kusaidia watu free of charge. Free of charge. Kwa maana most of the hospitals iko hakuna free of charge. Right? Hata kama ilitengenezwa hivyo itakuwa vizuri. Na watu wengi sana wanaweza tu, kuna watu wako na pesa nyingi sana, wanaweza tu kuja wafanye, tuite hiyo jina lake ya hiyo hospitali. It will be remembered that in future lives and everything else. Number two, there are many hospitals that want us to do the surgeries there, but patients are normally told to pay something, and many of these patients cannot be able to pay. And I've given many examples. But those hospitals have done very well. They have allowed us to do a few of those cases. Come on, Nairobi Hospital, where some of these complex cases need to be done. We have agreed that they will have a kit under social responsibilities specifically to helping these patients. Kama watu they can contribute that kit so that they can sit. We don't have to worry. We don't want the to get money. We want to be told, yes, this is possible to when we go to ask, because it takes a lot of time. And I'll tell you, for example, we are about almost 10 patients that we need to do in that hospital. And we have been, for the last 8, 9, 10 months, because we don't have anybody to pay for them. Hiyo itakuwa vizuri. Number two, you also want to make sure that our patients get the best treatment. Kitu tumefanya, unajua kuna groups nyingi sana imekuja kwa country imefanya hii kazi. Now, when we look at some of the charts, it's not that we are criticizing, because many of them don't have the experience that we have already had in this country. We would like to ensure that we are training enough people and properly so that we do the work that needs to be done. Hiyo ndio itakuwa kitu ya muhimu sana. And then, can we look for a way that anybody who knows that this needs to be done, I mean, this is where I need the best treatment, they will need to come there. So they don't go to many places to waste a lot of time. And like now, she has helped a child face tomorrow. The thing that we send locally, and you must be proud of it because this indigenous is a Kenyan, is an African. Hii ni ya Kenya. Hii group Help a Child Face Tomorrow ni ilitengenezwa Kenya, ni ya African, na wa volunteers ni Africans, na wanafanya kazi ile hata watu wa ng'ambo saa ingine wanakuja wanasema, ai, kwaje tume watu wetu hapa kuja kwa training. So tunataka iwe kubwa kama UNICEF, iwe kubwa kama WHO.
Na itakuwa kubwa kama mnatusaidia tufanye hiyo kazi.
Mimi nasema nimeshukuru sana madaktari wa surgery, Dr. Ongutu, Dr. Maina, Dr. Tobiko na wengine wengi. So mimi nashukuru hawa sana kwa vile wamenifanyia hiyo matibabu ya bure kwa mtoto na pia mimi.
Mtoto wangu amefanyiwa surgery mara mbili, ameoperatiwa hapa chini na mdomo na amebadilika.
I'm really happy to be a part of this great team that Dr. Onguti has combined all of us from all the different specialties into working together into transforming lives. And I wish this would be more of a consistent, more consistent thing that we'll be doing, going to areas that are very remote and helping the kids face tomorrow. As our motto for the program is help a child face tomorrow. There's a lot of confidence that you gain just from being able to speak without feeling like people are looking at you in a weird way. So I really hope in the near future we can be doing this as often as possible.
Wacha nikwambie serikali imefanya mambo kwa maana unajua, kwanza kitu ya kwanza ilikuwa imesema watoto below 5 years wakaenda hospitali wanatumiwa free. NHIF ilikuwa inasema universal healthcare, but you know hao watu hakuna mtu anaolipia kwanza wa register. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ya kwanza, hao watu the environment ni si sawa sawa. Kitu tutaweza inafikiri kuna njia sasa ya kutaka serikali ione namna gani tunaweza kusaidiana ili kama sisi wa skilled manpower tunaweza kwenda mahali na NHIF inaweza sponsor hiyo, tunaenda huko mahali, hiyo ndio tu tunaweza saidiana, kwa maana mahospitali yote serikali imesaidia sana, na lazima tuseme ukweli, lakini hiyo vitu yote nataka, unajua hii ni specialized services, kitu ya muhimu na tuwe hii kasi ya specialized services, si ordinary ya unapea mtu Panadol, unapea mtu yule na hii anasikia uchungu hapa, mpatie dawa ya uchungu. Hii ni kitu inakuwa skilled, na hiyo skills ndio hii, na hii serikali lazima iangalie hii skills na tunaweza tumia hao namna gani watusaidie.
Naam, asante sana daktari kwa muda wako, na ndio maanake wewe ndio shujaa wetu Jumamosi ya leo.
Asante sana, asante kabisa, na Mungu akubariki.
Ehe. Asante sana. Naam, bila shaka mtazamaji, ulivyoona hapo, huyo ni Daktari Meshack, huyu ni daktari wa masuala ya upasuaji, upasuaji wa aina mbalimbali. Mtazamaji, iwapo mtoto wako ako na shida yoyote kwenye uso wake, alichomeka, midomo yake iko na shida, basi usisite, mlete kwa Daktari Meshack na bila shaka atakuwa ni mwenye kusaidiwa kwa njia moja ama nyingine. Kutoka kwangu Cecilia Wakesho Mathuva, mimi sina la ziada hadi wakati mwingine, kwaheri.